Nini?
Ah, tulia, tulia. Kaa chini, kaa chini.
Nimefanya nini mimi?
Hapa huko kwa balozi.
Mtakatifu.
Matatizo yako yote yataisha hapa.
Namwangalia naye.
Tulia.
Hapo wewe.
Tulia, tulia.
Ndiyo, hata mwezi nitakaa. Ikiwezekana hata mwaka.
Nakupa wiki hizi
Wiki mbili.
wiki mbili.
Za nini?
Uende nyumbani ukapumzike kwanza mpaka hasira yako iishe.
Wewe mwanamke, umeshaniandalia?
Bado.
Bado mpaka saa ngapi?
Jamani, nimetoka kufua kweli, naanza kuosha vyombo.
Yaani umemaliza kufua alafu unaingia kuosha vyombo, ugali kunipikia mimi unashindwa. Hebu amka kaniandalie nani chakula mimi.
Kaita hao malaya zako waje kukupikia.
Umalaya gani unaowajua wewe?
Kukaa kwangu kimya usinione mimi mjinga.
Eti.
Ndio nawajua kwani siwajui?
Au unataka nikupige kwanza ndio uelewe? Nakupiga.
Hapo sasa leo upigi mtu.
Nakupiga.
Kwa hiyo wajibu wako ndio kwenda kutembea kwa wanawake, usinichanganye.
Ni wakina nani unaowajua hao? Mbona unapenda nani kunipakazia?
Unajifanya wajui. Kawaida waje wakupikia humu ndani, nimeshakuchoka.
Ni wakina nani?
Nikikuongelesha kidogo unataka unipige. Nimechoka kupigwa pigwa kama mpira.
Ni wakina nani hao? Ni wakina nani?
Kwetu sijafukuzwa.
Mume gani unaoenda huko? Unaenda wapi?
Umenizoea, umenizoea.
Karibu. Vipi? Mbona unagonga mlango namna hii? Vipi?
Yaani hapa nilipo sasa kuna amani kabisa. Yaani hapa nimekuja, yaani hapa yaani ni ugomvi ugomvi ugomvi, nimechoka. Yaani hapa mzigo mimi mwingine makofi. Yaani nimekuja tu kwa
Wewe leo utajipiga na wapi?
Na subiri. Ah, kaa. Toka hapa. Tulia. Aha.
kila siku ni mtu wa kupigwa mwenye, nimechoka. Yaani hapa nipo na makovu kila, yaani kila siku mimi ni kama mpira, yaani kila siku mimi ni kupigwa mwenye kwa kweli nimechoka. Nimekuja
Tatizo nini kwani?
sijui, yaani kabadilika kwa kweli sijui. Nikiongea kitu yaani hanielewi.
Watu wote hapa mtaani hapa wote hapa wanawazungumzieni nyinyi tu. Kwani nyinyi mna tatizo gani nyinyi? Tulia nikujibu.
Yaani kitu tuachane, nimechoka kabisa. Nimechoka.
Tulia.
Hey, halo.
Unaongea na balozi hapa.
Aha. Balozi eh?
Basi nakuhitaji hapa mara moja nyumbani kwangu.
Sawa, nimekuelewa. Haina shida.
Tulia. Nimeshampigia simu anakuja hapa sasa hivi. Tatizo lako limeshaisha.
Sawa balozi, yaani ikiwezekana tuachane tu hapa hapa. Yaani ikiwezekana kabisa mambo ya kupigwa tena siwezi.
Tulia. Mimi ndo balozi mtaa mzima hapa wananielewa mimi. Hizi ni shughuli zangu mimi. Tulia. Tulia. Hapa mambo yote yatakwenda vizuri.
Hodi hapo. Asante.
Karibu sana.
Asante.
Weka baisikeli yako hapa.
Sawa.
Weka hapa. Pole pole.
Asante.
Kaa bana. Sasa bwana, mimi nimekuita hapa.
Ndio. Ndio.
Nimekuita kwa sababu mkeo amekuja hapa.
Ndio. Ndio.
Analalamika kama umempiga. Sasa na mimi sijataka nimuhoji kwa sababu wewe haupo. Ndio maana nimekupigia simu uje hapa ili niwahoji wote wote mkiwepo.
Tena sio mara moja. Sio mara moja.
Subiri.
Huyu balozi ni kweli nimegombana, lakini kwa huyu mwanamke kugombana ni kila siku. Sawa eh? Yaani kila siku tunagombana naye, maana mbishi, mbishi sana huyu.
Mimi ndio balozi hapa eneo hili lote.
Kila nikimwambia afanye hiki hataki.
Watu kila siku wanawazungumzia nyinyi vipi?
Haya, vya kwako unavyofanya mbona uongei? Unafunika.
Mimi nafanya nini sasa?
Ah, ujui.
Mimi nafanya nini?
Ujui.
Mimi nafanya nini?
Ah, tulia, tulia. Kaa chini, kaa chini.
Nimefanya nini mimi?
Hapa huko kwa balozi.
Mtakatifu.
Matatizo yako yote yataisha. Inaonekana wewe una hasira.
Na kwa sababu una hasira hatuwezi kuzungumza. Nakupa wiki hizi, wiki mbili.
Wiki mbili za nini?
Uende nyumbani ukapumzike kwanza mpaka hasira yako iishe.
Ah, sikubali.
Ndiyo, hata mwezi nitakaa. Ikiwezekana hata mwaka.
Na huyu mkeo atakaa hapa chini ya usalama wangu mimi. Mimi ndo serikali.
Wiki mbili? Mke wangu yupo humu ndani.
Mimi ndo balozi.
Wiki mbili?
Wewe si amekushinda kule kwako?
Ah, hapana.
Ikiwezekana hata mwezi.
Si amekushinda?
Haiwezekani, haiwezekani ndugu balozi, haiwezekani hivi. Haiwezekani, haiwezekani.
Sasa unabishana na balozi, mkeo atakuwepo hapa. Alafu urudi, haya. Chukua baisikeli yako uondoke. Fanya haraka, chukua baisikeli.
Namwangalia nani?
Tulia.
Hapo
Tulia, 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 tulia. Chukua baisikeli yako, chukua baisikeli yako, chukua baisikeli.
taratibu.
Wewe, hebu tulia bana. Hebu nenda ndani. Nenda ndani. Wewe bana, chukua baisikeli uende bana. Uje wiki hizi. Nenda bana. Eh bana. Wiki mbili nimekupa. Twende ndani. Wiki mbili bwana. Shemeji.
Be.
Hebu njoo mara moja kidogo. Sasa nataka nitoke kidogo. Nataka nikuachie hela ya mboga kidogo hapa. Ili ukorofishe korofishe hapa. Unajua bana mke wangu bado hajaja.
Ana.
Sasa hizi zitakutosha hizi kwenye mboga hizi.
Hizi nyingi, mbona nyingi sana?
Ah, hamna shida, usijali. Usijali bwana.
Aya, asante.
Asiye kwema bwana. Yule bwana anaonekana bado ana hasira yule.
Achana nayo.
Hamna shida bwana shemeji, ngoja mimi niende bwana. Karibu basi.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Karibu bwana.
Asante.
Karibu sana. Salama tu.
Asante.
Kwema. Asafi. Karibu bwana. Karibu boda. Ase karibu sana. Karibu bwana, tupo.
Ndio.
Za nyumbani.
Salama.
Ndio.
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 Si.
Asisi tupo hatujambo.
Ndio.
Ah, tupo bwana.
Ndio.
Jua kali.
Kweli.
Tunapambana na jua.
Kweli.
Bwana karibu sana.
Sawa. Nimekuja
Naam.
kuhusu mimi na mke wangu.
Naam.
Nimekuja kuomba msamaha ili arudi nyumbani. Sawa. Maana imenilemea kweli.
Sawa.
Nimekuja tu kuomba msamaha, tusahau yaliyopita, tuanze na maisha mengine.
Sawa.
Ndio.
Sawa. Kwa hiyo hasira imeisha sasa hivi.
Sasa hivi yani niko safi. Niko safi.
Sasa bwana, mimi nataka nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Kukaa na mwanamke inahitaji uvumilivu. Wakati mwingine unatakiwa uwe unamsamehe mkeo, umuonyeshe upendo mkeo.
Ndio.
Sio kumpiga piga, mnakuwa mna sifa mbaya, watu wanawasema nyinyi.
Vyote hivyo unavyozungumza nimeshavielewa na ndio maana nikaja.
Sio vizuri bwana. Sasa kama umejirekebisha, na mimi nitakuwa upande wako, nitakusaidia kuomba msamaha kwa mkeo ili mrudiane, muende mkaishi vizuri.
Sawa. Sawa.
Mimi sitaki kusikia makelele.
Nitashukuru kwa kweli. Nitashukuru kwa kweli kwa sababu imenilemea kweli na ndio maana ndugu balozi nimeamua nije.
Basi usitulie, usijali.
Nije kuomba msamaha.
Basi usijali. Wewe shemeji,
Be.
hebu njoo bwana. Mambo mazuri. Mimi nishazungumza naye, hana shida. Njoo kidogo bwana. Mume wako amekuja hapa. Kaa hapo kidogo. Sasa bwana shemeji, mmeo kaja.
Mwenzako kaja kukuomba msamaha. Anasema amechoka kukaa peke yake nyumbani. Baridi usiku baridi. Sasa mwenzako anakuomba msamaha, anataka urudi nyumbani, muende mkakae vizuri. Ukaishi vizuri kama nilivyokuelekeza, kama nilivyokufundisha. Huyu ni mume wako, wakati mwingine lazima uwe unamsamehe. Anapokukosea inabidi umsamehe. Sawa bwana?
Nakuomba unisamehe yote niliyokutendea. Hebu tuwasahau. Tuangalie yanayokuja. Na nina imani nimejirekebisha vya kutosha.
Ni kweli kabisa.
Sawa?
Kwa kweli mimi nimemsamehe. Ila akirudia tena sitakuja kwa mwenyekiti, mimi naenda tu nyumbani moja kwa moja.
Haina shida bwana. Sasa wewe jiandae uende na mwenzako, maana amekuja kukuchukua sasa.
Hamna shida, nitaenda tu hivyo hivyo, baadaye atakuja.
Safari njema jamani.
Haya, vizuri.
Mkaishi vizuri jamani nyumbani.
Nashukuru, nashukuru.
Haina shida bwana. Haya jamani.
Haya.
Haya, vizuri. Haya, sawa.
Hivi.
Napendana sana wale bwana.